Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 5 ya simulizi inaitwa Mimba ya Jini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 4 tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo Bwana Mustafa alijaribiwa kupelekwa kwa mganga, lakini kule tiba ilishindikana na kuambiwa kwamba avumilie tu mpaka mke wake ambaye ni Sheina ajifungue, inawezekana ndio akapata msaada wa kuponyeshwa. Karibu sana katika sehemu hii ya 5. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, na huku Mustafa alikuwa katika hali ya ububu pamoja na Sara akiwa katika umbile la mbwa vile vile. Mateso makubwa yalikuwa kwa Sara ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kuishi maisha ya kujificha, kukimbia watoto, kumpiga mawe na kulala kwenye majumba mabovu na majumba yasiyokuwa yanaeleweka. Chini ya bahari, Sheina alikuwa anapata nafuu haraka sana na kuweza kukaa hata kula mwenyewe. Ilikuwa ni mara baada ya kupoteza fahamu kwa miezi mitatu, ambayo hii ilikuwa inatisha kweli kweli usalama wa uhai wake. Kukubali kwa Mustafa kuendelea kuwa katika hali ya ububu na kuyakubali maelekezo ya mganga, ile ilimsaidia sana kuwahi kupata nafuu. Kama mke wake Mustafa angekuwa mbishi, lazima angewapoteza mumewe pamoja na Sheina pamoja na watoto ambao walikuwa tumboni. Mara baada ya kupata nafuu sasa alikuwa anataka kujua Mustafa yuko katika hali gani, kwa sababu alikuwa anajua kwamba kwa jinsi mama yake alivyokuwa na hasira, inawezekana lazima angemfanya kitu kibaya kabisa. Katika vitu vyote alimkataza mama yake kumuua, hata kumpatia adhabu kali mpenzi wake pia hakuwa tayari. Mama, mpenzi wangu Mustafa yuko katika hali gani? Nilimgeuza bubu tu kusudi asitoe siri mpaka muongee wenyewe na kukubaliana. Sawa, sasa hivi mama nimepona. Vipi hali yake kwa sasa? Bado sijamtoa kwenye ububu, lakini sasa niliangalia maisha yake ya siku zote. Lakini amenifurahisha sana kutotafuta dawa kwa ajili ya kutibu ububu wake. Kitendo kile ndio kimesaidia wewe kupata nafuu haraka. Mama, Mustafa ni msikivu sana, sijui ni kwa nini siku ile hakutaka hata kunielewa mpaka akawasha taa. Wewe ndio mwenye makosa mwanangu, ulitakiwa kujitambulisha mapema kwa vile alikuwa anakupenda sana, angekuelewa. Lakini mama, nilikuwa nahofia kumweleza mimi ni jini, angenikimbia tu. Ona sasa alikuwa anatoa siri nje kabisa, kwa vile alikuwa hakuelewi. Kila kitu kingekuwa wazi, wala singewasha yota. Ububu na uelewa wako ndio nafuu yako sasa. Bila hivyo ungekufa wewe. Hali ilikuwa ni mbaya sana unajua. Kwa sasa mama, nifanyaje? Cha kufanya pale tuelewe, aambiwe ukweli kabisa na lazima atakuelewa tu. Sawa mama. Malkia Zardau, mke wa mfalme wa bahari ya dhahabu, mama wa Sheina, walikubaliana tu na mtoto wake usiku wa siku ile kwamba Mustafa apelekwe chini ya bahari kusudi wazungumze. Mustafa alishtuka usingizini na kujikuta alikuwa pembeni ya Sheina ambaye huyu tumbo lake lilikuwa limeongezeka katika umbile la kibinadamu ambalo hili lilikuwa ndani ya vazi la kulalia tu. Sheina alikuwa akimtazama tu na huku macho yake yalikuwa yamejaa machozi na kuongeza uzuri wake zaidi. Sheina. Abe. Sheina aliitika vile kwa sauti ya kilio. Nakuomba sana unisamehe mpenzi wangu. Au unakosa Mustafa, labda unisamehe mimi. Kwa kosa gani tena mpenzi? Kwa sababu nimekutia kwenye mateso bila kuwa na kosa. Sheina, huna kosa, bali mimi ndiye niliyeshindwa kukusikiliza. Hapana Mustafa, mwenye makosa ni mimi kushindwa kukueleza ukweli mapema. Sawa Sheina, mimi nimekuelewa, najua una wasiwasi sana, lakini ulitakiwa kunieleza mapema. Hata mimi nilikuwa na wasiwasi sana kwamba labda wewe ni nani, lakini akili yangu ilikuwa nakataa kabisa. Kwa sasa umeshanielewa kwamba mimi ni nani? Ndio, nimeshaelewa. Hautaniacha hata mara baada ya kuelewa? Nilikueleza mapema kabisa Sheina kwamba sitoweza kukuacha katika maisha yangu yote. Wewe ni kiumbe muhimu sana katika maisha yangu. Najuta sana kutaka kukupoteza wewe. Mimi mwenyewe hata watoto wetu watarajiwa pia. Mustafa, ukitoka hapa hautatoa siri hii kwa watu kweli? Sitatoa, niamini. Nimeshajua makosa yangu yako wapi na sitoweza kabisa kuyarudia.
Sheina, narudia tena kukuambia kwamba wewe ni kiumbe mwenye huruma sana na mapenzi mazito sana kwangu. Basi kesho utarudi katika hali yako. Ukiamka tu urudi kazini kama kawaida, usioje kitu chochote kila ukifika uendelea na kazi tu kama kawaida. Sawa, nimekuelewa. Mustafa, mimi nitafanya kila kitu ili kusudi maisha yako yawe juu. Na mara baada ya kujifungua nitakubadilishia kazi. Nataka uwe ni mmoja kati ya matajiri wakubwa hapa duniani. Sawa, nashukuru sana mpenzi wangu. Mustafa alijibu vile na alikuwa anamkumbatia tu Sheina kwa furaha kweli kweli. Naomba usiniogope kwa vile ushanijua, sawa? Siwezi kwa sababu nakupenda sana Sheina. Na baada ya kunipatia zawadi ya mtoto, mara baada ya mimi kujifungua mkeo naye atapata mtoto, sawa? Nisingempa dawa ya ujauzito mkeo kwa sasa kwa vile nisingeweza kabisa kujifungua mpaka ajifungue yeye. Kwa vile ningeendelea tu kuteseka kwa uchungu kwa muda mrefu. Sawa, nimekuelewa mpenzi. Mara baada ya mazungumzo ya kimahaba walilala kwa Sheina kuzima taa na kuondoa nguo zote na kumwachia Mustafa kulichezea tumbo ambalo hili lilikuwa limezidi kuwa kubwa zaidi. Ilikuwa ni siku ya furaha kweli kweli kwake. Alipanga siku nyingine ndio atamwombea Sara msamaha ili kusudi atolewe kwenye umbo lile la kimbwa. Siku ya pili Mustafa aliposhtuka asubuhi alijaribu kweli kweli kumuita mke wake na sauti ilikuwa inatoka. Mke wangu. Jamani, Mungu mkubwa, umepona mume wangu, naona unasikika vizuri. Husna alikurupuka kutoka usingizini mara baada ya kusikia sauti ya mumewe. Ndiyo mke wangu, nimepona. Jamani, Mungu mkubwa sana, siamini kabisa kama mume wangu leo hii eti unazungumza na sauti inatoka. Naomba niandalie maji nioge kusudi niwahi kazini. Unataka uende kazini? Ndiyo. Kwani unajua ulikuwa kwenye hali gani? Najua si sauti ilikuwa haitoki, sasa naweza kuwasiliana na wateja kama kawaida. Lakini si ungeiangalia kwanza hali yako kwa wiki moja ndio uanze kwenda kazini jamani? Ni kweli mke wangu, lakini sasa naamini nimeshapona. Sawa. Mke wake ambaye ni Husna alinyanyuka kitandani na kwenda kumwandalia maji mumewe. Mara baada ya kuoga sasa na kupata kifungua kinywa, aliondoka zake kuelekea ofisini. Mlinzi alipomwona alishtuka kweli kweli. Ah, bosi. Vipi John, habari yako? Umeshapona bosi? Ya, na ndio maana niko hapa ofisini. Mustafa hakutaka mazungumzo mengi, aliingia moja kwa moja ofisini na alikuta ofisi ipo katika hali ya usafi ule ule ambao alikuwa amezoea, japo yeye hakuwepo pale kwa muda mrefu. Hakukuwa na mabadiliko yote, na sasa hakuuliza kitu kama ambavyo alikuwa ameelekezwa na mpenzi wake Sheina. Alifanya kazi kama kawaida mpaka jioni na kurudi nyumbani. Husna yeye alikuwa anamshangaa kweli kweli mumewe na kutaka kujua lile tatizo lilikuwa limetokana na kitu gani. Mara baada ya chakula cha usiku sasa wakiwa kitandani, alitumia nafasi ile kumuuliza mumewe kilichomsibu. Mume wangu, pole sana kwa matatizo, maana asubuhi sikuweza kabisa kuzungumza na wewe mara baada ya kutoka kwa haraka haraka ili kusudi wahi kazini. Asante. Hivi ni kitu gani ambacho kilikusibu kupoteza uwezo wa kuzungumza mpaka mganga akasema kwamba hutakiwi kabisa kutumia dawa yoyote? Mke wangu, naomba tu tuachane na hayo. Hapana mume wangu, lakini mimi ndio nilikuwa nateseka kuishi na wewe muda wote ukiwa bubu. Lazima kuna kitu kilichosababisha hali kama ile. Hata mlinzi alishtuka kweli kweli, alikuwa na umebadilika ghafla tu wakati mlikuwa mnazungumza. Naomba uachane na hayo mke wangu please, kwa vile nimeshapona hayana maana tena. Kwa nini? Naomba kwa mwelewa tu sawa. Unataka nirudi katika hali ambayo nilikuwa nayo mwanzo? Hapana mume wangu. Basi tuachane na hayo. Nimekuelewa mume wangu. Mustafa aligeukia upande wa pili na kuvuta shuka. Mkewe sasa alijisogeza karibu na mumewe na kumkumbatia kuitafuta siku ya pili. Kama kawaida, Mustafa alishtuka na kujikuta alikuwa pembeni ya mpenzi wake. Uso wa Sheina ulikuwa na tabasamu pana kweli kweli na kuzidi kuongeza uzuri wake zaidi. Alimwangalia sana Mustafa kama alikuwa anataka kusema kitu na kufanya aulize hivi. Vipi mpenzi? Najua kuna kitu ambacho kinakuumiza akili siku nzima Mustafa. Ni kitu gani? Ni kuhusu Sara. Ni kweli nilikuwa napanga kumwambia msamaha kwako, nina imani wote tumekukosea. Mustafa, wewe hujanikosea, lakini sasa Sara kanikosea sana. Kwa Fikia hatua hadi ya kuniendea kwa mganga ili kusudia niue. Sheina alizungumza pale kwa sauti ya kilio kabisa. Lakini adhabu aliyoipata naamini kabisa kwamba hawezi kurudia tena kosa. Mustafa, mimi nitamleta mbele yako aseme kabisa siku akirudia. Sitampatia adhabu bali nitamua kabisa. Nimefanya hivyo kwa ajili ya mapenzi yangu tu kwako. Na kuahidi kabisa mpenzi wangu kwamba hatuweza kurudia tena. Sawa. Sheina alinyanyuka na kisha kutoka nje na kupiga makofi. Vijakazi wake na watu walifika haraka mbele yake na kumsikiliza. Naam, binti wa mfalme wa bahari ya dhahabu, unasemaje? Kamleteni Sara mbele yangu. Sawa binti mfalme. Ghafla akatoweka na kumwacha Sheina alikuwa anarudi ndani. Kabla hajaweka makalio chini, Sara alikuwa mbele yake katika umbile la kimbwa vile vile. Mustafa alishtuka kweli kweli kumuona mbwa mbele yake. Mustafa, usistuke, huyu ndio Sara mwenyewe. Na usishangae kwa sababu sijawahi kuona kiumbe mwenye kiburi kama huyu mwanamke. Sara yote alikuwa anasikia vizuri kabisa, lakini alikuwa anaogopa kuzungumza na kuomba msamaha kwa kuhofia kwamba hataonekana kwamba alikuwa anazungumza. Yeye ataonekana kwamba alikuwa anabweka kuwatisha hivi. Machozi alikuwa anamtoka tu na kupiga magoti kuomba msamaha, kwa sababu kusema kweli mateso ambayo alikuwa anayapata asingeyasahau kabisa mpaka na kufa. Mustafa machozi ya uchungu yalimtoka kumwonea huruma Sara vile ambavyo alikuwa anataabika. Sheina alimshika Sara kichwani. Ghafla akarudi katika umbile lake la kibinadamu. Hakusubiri maelezo. Sara akajitupa chini pale pale kwenye miguu ya Sheina na kuomba msamaha. Sheina, shogangu, najua jinsi gani nilivyokukosea. Mimi niko chini ya miguu yako, haki ya Mungu, tena sitarudia tena kukufuatilia. Wala sitarudia tena kufuatilia mambo ambayo hayanihusu mimi. Nimeamini kwamba sisi wanadamu ndio wabaya, pamoja na mabaya yote ambayo nilikutendea, lakini hukuniacha nilale na njaa wala nile jalalani. Licha kwamba nilikuwa ni mbwa, lakini ulikuwa unaniletea chakula vizuri tu. Na kuahidi shogangu, kama utanibakiza na umbile langu la kibinadamu nitakuwa kiumbe kipya kabisa na sitajiingiza tena katika mambo ambayo hayanihusu. Nina imani sasa unajua mimi ni nani. Sheina alimuuliza pale Sara, na huku alikuwa anamtazama kwa jicho kali kweli kweli. Ni Sheina. Nilipokuja kwako ulinionaje? Sara alishindwa kujibu swali hilo, alibakia kimya tu. Sheina ilibidi amuulize tena. Ulikwenda kwa mganga kuchunguza kama mimi ni nani? Niji. Hakumaliza kuzungumza Sara. Aliogopa kutaja hilo neno. Malizia tu, kwani nilipokuja kwako nilikwambia mimi ni nani? Ni jini. Na mara baada ya kunijua je? Sheina, nimekukosea sana, naomba unisamehe, sitarudia tena. Najutia sana katika nafsi yangu. Sara alikuwa analia kilio cha majuto kweli kweli. Mustafa, elewaneni tu na Sara, hili likija kutokea tena mimi simo. Sheina alijitoa kwenye kiburi cha Sara. Sara, sasa ukitoka hapa ya hapa yaache hapa hapa. Na kama ukirupuka tu kama ambavyo ulikuwa unafanya mwanzo, litakalo kukuta utalia na nafsi yako mwenyewe. Kaka, mimi sirudi tena, nimejifunza kwa sababu nimejua kwamba kiburi sio maungwana. Nina imani kwamba mmeelewana, na leo sitazungumzia chochote, na siku ukinitibua nitakufanya kiumbe cha ajabu, siwezi kukua tu, lakini cha moto pia utakiona. Sheina, mimi nakuapia kwamba sitathubutu kabisa kusema chochote wala kufanya chochote kile. Sheina, mimi nakuapia kwamba sitathubutu kabisa kusema chochote wala kufanya lolote lile. Kesho utaamka asubuhi nyumbani kwako, sawa? Majirani wake ukiona lazima utakutana na maswali mengi sana. Usiwajibu kitu. Oga na kisha wahi kazini. Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa shogangu. Sheina alimshika Sara kichwa na kujikuta alikuwa anapitiwa na usingizi mzito pale pale. Aliwaita wasaidizi wake wamrudishe nyumbani kwake Sara ili kusudi asubuhi amkie kitandani kwake. Mara baada ya Sara kuondoka sasa, Sheina alimgeukia Mustafa ambaye huyu alikuwa ametulia tu akimtazama na kumwambia, Mustafa, kuanzia leo mimi sitaonekana kabisa mchana wala kufika kazini kwako. Kwa nini tena? Sina tena uhuru kama ambao nilikuwa nao mwanzo. Najiuliza atakaponiona mchana ataniona vipi? Ama Sara akiniona ofisini kwako pale atanionaje? Lakini mimi na imani kwamba kila kitu kimekwisha, ameshakuelewa, kwa hivyo siwezi kabisa kukushangaa. Kwako ndio, lakini kwangu itachukua muda mrefu sana kujionyesha wazi kwako.
Na sasa mimi nikiwa na shida na wewe nifanyaje? Utaniona tu mara moja, lakini sio kama mwanzo. Sawa. Mustafa ilibidi akubali tu kwa shingo pande. Mustafa, naomba ukubaliane tu na mimi ili kusudi twende sawa. Sawa, nimekubali mpenzi wangu. Siku iliyofuata Sara alishtuka asubuhi na kujikuta kitandani kwake. Aliamka vizuri tu na kwenda kuoga. Alipotoka nje, majirani zake walimshangaa kweli kweli na kumuuliza alikuwa wapi siku zote. Aliwajibu kwamba alikuwa safari, lakini angezungumza vizuri jioni akirudi kutokea kazini. Alikwenda kazini kama kawaida. Akiwa kazini alijawa na mawazo mengi kweli kweli juu ya maswali ya majirani zake kule nyumbani. Alikuwa anajiuliza tu hiyo jioni akirejea nyumbani atawaeleza kwamba alikuwa wapi mara baada ya kuondoka ghafla. Mawazo yalipokuwa mengi, aliamua kwenda kwa bosi wake kuomba ushauri. Mara baada ya kumsikiliza alimwambia, wewe wanyamazie tu, lakini wasumbufu sana, watataka kunichimba, nitashindwa hata kuwajibu. Ulikuwa na wazo gani? Mimi nilikuwa na wazo la kuhama pale. Sawa, kuna tatizo. Mara simu ilianza kuita. Mustafa alipoangalia mpigaji alikuwa ni Sheina. Sheina huyo? Au atakuwa anasemaje shogangu? Sara alizungumza vile na huku alikuwa anatabasamu na huku alikuwa anapokea simu. Halo mpenzi. Mpatie simu Sara. Mustafa alimpatia simu Sara. Halo shoga. Sara alizungumza vile mara baada ya kuchukua simu ile. Ni hivi, ukitoka hapo usirudi tena pale nyumbani. Umeshahamishwa sawa? Nimehamishiwa wapi? Masaki. Nyumba inatazamana na duka la jumla. Nina imani hayo yatakuwa ni maisha yako mapya. Sawa, nashukuru sana shoga. Na ufunguo je? Mustafa atakupeleka simu yako mpya. Sawa, nashukuru sana shoga. Haya, kwa ile. Sara alimpatia Mustafa simu. Mara baada ya kupokea ile simu sasa, Mustafa alipewa maelekezo na Sheina, na mara baada ya kukata simu sasa alimgeukia Sara na kumwambia, sasa ukimaliza kazi nitakupeleka eh? Da, aisee, siamini kabisa eti leo nikitoka kazini naelekea Masaki. Siamini kabisa na mimi nilikuwa ni mtu wa matawi ya juu kama hivi. Sara alizungumza vile na huku alikuwa anashika kifua. Hongera sana Sara, ulitaka kumtibua bure na kumbe mambo mazuri yalikuwa yanakuja mbele yako. Na mbona nimekoma jamani bosi? Nina imani tatizo lako limekwisha, kaendelee tu na kazi. Sawa bosi. Sara akarudi tena kuendelea tu na kazi. Muda wa kutoka, Mustafa alimpeleka Masaki kwenye nyumba ambayo alikuwa ameelekezwa na Sheina. Ilikuwa na nyumba nzuri ambayo hii ilikuwa na kila kitu ndani. Hakukuwa na kitu chochote kutoka chumbani kwake zaidi ya vitu vyake vyote muhimu tu. Sara alikuwa anaendelea tu kumshukuru Sheina na kuona kumbe jini ni umbile tu, lakini wapo majini wenye roho nzuri kushinda hata wanadamu. Mwezi mmoja kabla ya kujifungua sasa, Sheina alimweleza Mustafa kwamba muda ule alikuwa anatakiwa kuwa sehemu maalum ambayo hii hatakiwi kabisa mtu yoyote kuingia zaidi ya mzazi wake tu na mkunga basi. Lakini pia alimweleza kwamba kuonana naye itakuwa ni mara baada ya miaka 3 kupita. Mustafa alikubaliana naye tu kwa shingo upande, kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuleta pingamizi lolote lile. Muda ulipofika, Sheina alijifungua watoto mapacha watatu, wa kike walikuwa ni wawili na wa kiume alikuwa ni mmoja. Ilikuwa ni furaha iliyoje kufanikiwa kupata watoto kutoka kwa mwanadamu. Wakati wa kujifungua, mawasiliano kati ya Mustafa na Sheina yalipotea kabisa. Siku zote Mustafa alikuwa na hamu ya kuonana tu na Sheina, lakini masharti ndiyo yalikuwa yanamzuia. Sheina mara baada ya matukio yote ya kuhatarisha maisha yake, alikuwa amekatazwa kabisa na wazazi wake asionekane mchana katika umbile la kibinadamu kwa muda wote wa miaka 5 nyongeza na miaka 2 zaidi. Sheina, kama mtoto umeshampata sasa tulia, na kama ukiwa na shida na baba wa watoto wako tutamleta huku huku akiwa ndotoni mara baada ya miaka 3 kuisha. Lakini sasa kuonana naye akiwa na akili timamu itakuwa ni baada ya miaka 5 kuisha. Kwa hivyo mimi nitarudi lini kuwa kama zamani? Mara baada ya miaka 15 ruksa kurudi tena katika umbile lako la kawaida. Na utakuwa unatembea mchana na kila mtu atakuwa amesahau yote yaliyopita, hata watoto kumtembelea baba yao itakuwa ni ruksa pia. Sawa. Kuanzia siku ile Sheina alikuwa anaendelea tu kulea watoto wake, na kwa muda wote hakuweza kabisa kuwasiliana na Mustafa, japokuwa alikuwa anajua vizuri kabisa mzazi mwenzake alikuwa katika mawazo mazito ya kumtafuta huyu mpenzi wake.
Lakini sasa alikuwa anaheshimu kweli kweli maelekezo ya wazazi wake kwa kuhofia kwamba akienda kinyume basi atamkuta matatizo. Wakati Sheina akiwa anapewa maelekezo na mama yake, upande wa pili nyumba ya Mustafa ilikuwa inawaka moto kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya wazazi wa Mustafa kumjia juu mtoto wao kutokana na siku kukatika bila kupata mtoto, pamoja na kuwasihi wa wavumilivu kwa vile mtoto ni siri ya Mungu, lakini bado ndugu zake hawakukubaliana naye kabisa. Walikuwa wanataka achane na Husna kwa vile walikuwa wakimtaka mjukuu. Aliwaeleza mwaka ule ukiisha bila mke wake kushika ujauzito, basi atakuwa tayari kuvunja ndoa hiyo. Wazazi wake walimkubalia na kumweleza kwamba kama mwaka ukikatika bila mtoto, basi watamrudisha mke wake nyumbani kwao. Mustafa aliondoka kwao na kichwa kilikuwa kinauma kweli kweli, na alikuwa anajiuliza zawadi aliyotaka kupewa na Sheina ya mke wake kushika ujauzito atapewa lini. Upande mwingine alikuwa na mlaumu kweli kweli mke wake kwa kitendo chake cha kukiuka masharti ya Sheina, kwa sababu mpaka muda huu angekuwa ameshapata mtoto. Kibaya zaidi, muda ule alikuwa amepoteza mawasiliano kabisa. Alirudi nyumbani akiwa na mnyonge sana. Hakujua kabisa hatima ya ndoa yake kwa kuona kwamba mwaka wanaweza kukatika kabla mke wake hajashika ujauzito na kufanya wazazi wake kumletea mke mwingine. Usiku wa siku ile alichukuliwa na kupelekwa chini ya bahari kama kawaida bwana Mustafa. Aliposhtuka alijiona kwamba yuko pembeni ya Sheina ambaye huyu wakati ule hakuwa na tumbo kubwa kabisa. Ile ikamjulisha moja kwa moja kwamba tayari Sheina alikuwa amejifungua. Pole sana mpenzi wangu. Sijapua kwa vile ndoa yangu inavunjika wakati wowote ule Sheina. Najua hilo Mustafa, na ndio maana nimekuleta huku kabla muda wake. Ilikuwa ni kazi nzito sana kuwashawishi wazazi wangu uje huku wakati na juzi tu nimetoka kujifungua. Kwanza napenda kukupatia hongera sana kwa kuwa baba wa watoto wangu. Na Mungu amejalia nimejifungua salama kabisa mapacha watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume. Wa kike ni wazuri sana kuliko hata mama yao. Hata wa kiume ni mzuri sana kama baba yake tu. Na kwa vile muda wangu wa kutoka huku bado, basi niliomba wazazi wangu uje tusaidiane kusudi kuiokoa ndoa yako. Nitashukuru sana. Sasa kuna kitu nataka tukifanye iwe siri yetu mimi na wewe. Kwa sasa itakuwa ni vigumu sana mke wako kushika ujauzito mpaka watoto wangu wafikishe mwaka mmoja. Na kwa muda uliozungumza na wazazi wako lazima utapita, na wazazi wako lazima watakuja kuvunja ndoa. Na ninajua kwamba wewe unampenda sana mke wako. Ni kweli kabisa mpenzi. Sasa ni hivi, nitampatia mke wako mimba tupu ambayo itakuwa ni ya muda mrefu kuliko mimba zote. Na muda ukifika atakwenda kujifungua vizuri. Kitakachotoka tumboni mwake kitakuwa ni upepo ambao utafanya wakunga wapitiwe na usingizi mfupi pamoja na mke wako mwenyewe. Sauti ya mtoto ndio ambayo itawashtua. Wakiamka tu watakuta mtoto pembeni ya mama yake. Umesema kwamba atakuwa na mimba hewa na tumboni kutatoka hewa tu. Sasa huyo mtoto atatoka wapi? Mustafa, mimi hapa nipo kwa ajili ya kuokoa ndoa yako mwenyewe. Kati ya wanangu nitamtoa mmoja ambaye wakati wamelala ataletwa na kuachwa hapo, ili kusudi wakishtuka wajue kwamba mke wako atakuwa amejifungua. Nina imani mara baada ya hapo sasa kesi itakuwa imeisha kwa wazazi wako kuamini kwamba mkeo ni kweli kabisa sasa amejifungua. Kwa hivyo sasa utamwachia huyo mtoto? Hapana, sitamwachia, nitampatia kwa miezi kama mitatu tu na kisha nitamchukua. Na hofia akianza kukua atakuwa na tabia za ajabu ambazo zitawachanganya kweli kweli, hasa mke wako pamoja na majirani. Si unajua kwamba mimi sio binadamu wa kawaida? Inawezekana kabisa hata watoto hao wasije kuwa binadamu wa kawaida. Kwako atakuwa ni muoga kwa vile ni baba yake, lakini kwa mtu mwingine itakuwa ni vigumu sana kumsikiliza. Utamchukua vipi sasa mara baada ya hiyo miezi mitatu? Atapotea tu katika mazingira ya kutatanisha, na usishtuke, nitakuwa nimemchukua mimi mwenyewe tu. Na sisi utatuacha vipi sasa? Najua kwamba mke wako ataumia sana kupotelewa na mtoto wake. Wewe utambembeleza tu kwa vile mara baada ya muda mfupi atashika mimba ya kweli kabisa na atazaa mtoto wa kwenu asiyekuwa na masharti yoyote yale. Sawa. Mustafa, usihuzunike sana kwa vile sina jinsi, lazima nifanye hivyo tukusudi kuokoa ndoa yako. Nitakupatia dawa, utampatia kwenye maji ya kinywa tu, atakuwa na dalili zote za ujauzito, sawa? Najua atashtuka sana, mwambie anywe maji glasi moja kuituliza.
Ujauzito huo utakuwa wa miezi 5. Safari mtaenda kabisa hospitali kusudi wazazi wajue kabisa na ujauzito. Na kumbe ni wa muda mrefu tu, na mara baada ya miezi 2 mbele atajifungua. Sawa. Mustafa alipostuka alijikuta alikuwa amelala tu kitandani kwake na huku mkononi alikuwa na dawa. Aliamka na kisha kutulia tu kitandani kwa muda. Alikuwa anakumbuka yote ambayo alikuwa ameelezwa na Sheina. Hakuwa na jinsi zaidi ya kukubali tu kusudi kuiokoa ndoa yake. Asubuhi na mapema kabla ya kwenda kazini alimpatia mke wake dawa ambayo hii alikuwa amepewa usingizini na Sheina. Mara baada ya mke wake kunywa alimuaga na kwenda kazini sasa. Alipofika kazini kabla ya kuanza kazi, mke wake alimpigia simu. Hali yake ilikuwa ni mbaya kweli kweli, kama mtu mwenye ujauzito wa muda mrefu hivi. Alimwambia mke wake anywe glasi moja ya maji. Mke wake naye alifanya vile. Mara baada ya kunywa sasa hali iliweza kutulia vizuri, lakini alikuwa amechoka kweli kweli. Alipanda kitandani tu Husna na kisha kulala. Alipoamka alijishangaa kweli kweli kukuta tumbo lilikuwa limekuwa kama ujauzito wa muda mrefu. Hali ile kusema kweli ilimshtua kweli kweli na kumpigia simu mumewe kumweleza kilichokuwa kimetokea. Usiogope mke wangu, hiyo ni hali ya kawaida tu, huenda ujauzito huo uliingia muda mrefu tu. Dawa niliyokupatia imeufukua, kwa hivyo usiwe na wasiwasi kabisa. Kama vipi, nenda hospitali kapime hali yako. Lakini mume wangu, kumbe hunipendi, kwani umesahau tuliambiwa kitu gani na Sheina? Ameniambia kwamba sasa tunaweza kwenda tu hospitali. Hapana, tafuta ufumbuzi mwingine, sirudi tena kosa kidogo nife wakati ule, unajua. Husna alikuwa anaogopa kweli kweli kurudia kosa lake. Usiwe na wasiwasi kabisa mke wangu, sawa? Sheina ameruhusu kabisa, basi subiri nije nikupeleke mwenyewe, sawa? Kama ni hivyo sawa. Mustafa aliacha kazi zake na kurudi nyumbani kumfuata mke wake na kumpeleka hospitali. Alipofika nyumbani alishtuka kweli kweli kuona tumbo la mke wake limekuwa kubwa la ujauzito kama vile wa muda mrefu. Lakini alikuwa anaficha mshtuko wake kwa kuhofia kwamba atamshtua mke wake na kuona kitu cha ajabu kilikuwa kimemtokea. Alimchukua mke wake na kumpeleka hospitali ambako katika kufanywa vipimo ilionyesha kwamba ujauzito uko sawa kabisa. Daktari alishangaa kweli kweli kukaa nao zaidi ya miezi 5 bila kufika hospitali. Alimuonya Bwana Mustafa asifanye tena vile wakati mwingine eti kukaa na ujauzito kwa muda mrefu bila kuenda hospitali. Mara baada ya maelekezo sasa wakaruhusiwa kurudi nyumbani. Alikuwa amechoka kweli kweli, ilikuwa ni kama ujauzito wowote ule. Walikuwa wamepitia hatua zote na kufikia hatua ya kumchosha kama vile. Walikubaliana tu na mumeo kwamba watakaa na siri hiyo ya chanzo cha ujauzito ule. Ilikuwa ni tofauti kabisa na ujauzito ambao walikuwa wanaujua. Miezi miwili baadaye sasa ujauzito ulipofikisha miezi 7 kwa vipimo vya hospitali na maelezo ya Sheina, Husna alishikwa na uchungu mkali kweli kweli na kukimbizwa hospitali. Kutokana na muda wa ujauzito ule, wengi walikuwa naamini kwamba ilikuwa ni maumivu ya tumbo tu, lakini sasa kulionekana dalili zote za kujifungua. Mara baada ya kufikishwa, Husna aliendelea tu kuugulia maumivu, na huku mkono mmoja alikuwa ameshikilia kiuno na mwingine alikuwa ameshikilia kichwa kutokana na maumivu makali kweli kweli ya uchungu ambayo alikuwa nayo. Wauguzi walimkimbiza wodini wakiwa hawana kabisa uhakika kama siku ile ndio ilikuwa ni siku ya kujifungua, kwa sababu miezi ilikuwa bado haijatimia. Mara baada ya kumfikisha walimpandisha kitandani, na huku Husna alikuwa anaendelea kulalamika kuonyesha kwamba alikuwa anapitia dalili zote za kutaka kujifungua. Ilibidi sasa wampatie huduma ya kujifungua. Husna sasa alianza kusukuma mtoto. Ghafla ukatoka moshi uliowafanya wote walewe na kusinzia. Muda ule Sheina yeye alimtuma jini wake wa kike kumpeleka mtoto wake wa kiume ambaye huyu alikuwa anafanana sana na babake Mustafa, na akamweka pembeni ya Husna. Mara baada ya muda sasa wote walishtushwa kwelikweli na kilio cha mtoto. Mtoto alikuwa ameshakatwa kitovu vizuri kabisa na kusafishwa. Hakuna aliyejua kabisa nani amefanya kama vile. Kila mmoja alikuwa anaamini kabisa mwenzake ndiye alikuwa amefanya. Walimpatia hongera mzazi kwa kupata mtoto wa kiume mwenye afya nzuri. Hali ya mzazi nayo ilikuwa ni njema kabisa. Alipelekwa wodini kwa huduma zaidi, na mara baada ya taratibu zote Husna sasa akaruhusiwa kutoka hospitali na kurudi nyumbani na mwanaye ambaye huyu kila ambaye alikuwa anamuona alikuwa anasema kwamba alikuwa amefanana kweli kweli na baba yake. Mustafa yeye kusema ukweli alikuwa anajua kila kitu na kubaki na siri nzito kwenye moyo wake tu. Amani ilikuwa narudi nyumbani mwake na familia yake kufurahia na kumsema kwamba eti mpaka wamtishe ndipo atafute mtoto. Japokuwa yule mtoto alikuwa ni mtoto wake ndio, lakini hakuwa ni mtoto wa mke wake, bali alikuwa ni mtoto wa jini Sheina. Siku nazo zilikuwa zinazidi kwenda mbele, muda nao ulikuwa unazidi kusogea. Mtoto wa Sheina alirudi kwa mama yake sasa. Miezi mitatu ilipotimu, alitumwa jini kumfuata mtoto. Akiwa katika umbile la kibinadamu, mwanamke huyu aliyevaa kijeshima ambaye ni jini Shaunani alikuwa anatembea taratibu na kubisha hodi kwenye nyumba ya Mustafa. Wakati ule mke wake Mustafa alimkuta alikuwa amemaliza kumnyonyesha mtoto. Alikwenda kufungua mlango na kumuona mwanamke mzuri ambaye huyu alikuwa ananukia manukato kama ambayo huwa anatumia mumewe. Karibu. Asante. Mgeni alijibu vile na kisha kuingia ndani. Alipofika aliketi na kisha kuzungumza. Habari za hapa vipi na Sultani hajambo? Sultani lilikuwa ni jina la mtoto ambalo Mustafa aliambiwa ampatie mtoto, na ndilo lilikuwa ni jina lake la kule ujinini. Ajambo tu. Naweza nikamwona eh? Husna bila wasiwasi alimkabidhi mtoto jini Shaunani ambaye huyu alikuwa ni mcheshi kweli kweli. Kutokana na ucheshi wake alimzoea kweli kweli haraka Husna. Hakuwa na wasiwasi na akamwomba samahani. Samahani mgeni, natoa vyombo vya mtoto mara moja. Hakuna tatizo. Husna akarudisha vyombo vya mtoto jikoni na kurudi kumsikiliza mgeni. Mara baada ya kukaa alimkaribisha tena mgeni. Karibu sana mgeni. Asante, asante. Kabla Husna hajaongeza neno, simu yake ilianza kuita na kumshangaza kweli kweli. Ilikuwa inaitia chumbani na wakati simu alikuwa nayo na hakuwa amerudi tena kule chumbani. Jamani, hii ni ajabu, simu nilikuwa nayo hapa hapa, hata sijui niliondoka nayo vipi, yani kwenda nayo chumbani. Labda utakuwa umesahau tu, haiwezi kujibeba yenyewe, kaisikilize, huenda ni shemeji huyo. Jini Shaunani alizungumza vile. Husna akanyanyuka na kwenda kupokea simu ile chumbani. Kitendo cha kuingia tu chumbani, Jini Shaunani alitoweka pale pale na mtoto. Husna alipofika chumbani alishangaa kweli kweli kukuta simu haina miskori yoyote ile. Alishangaa kweli kweli kuna vile wakati alisikia kabisa simu ilikuwa inaita na mgeni alikuwa amesikia kabisa mpaka akamwambia kwamba aende kupokea. Husna alitoka sebuleni, alishangaa kweli kweli kukuta sebule ilikuwa tupu kabisa. Hakukuwa na mgeni wala mtoto wake. Alikuwa anaita kwa sauti lakini hakukuwa na majibu kabisa. Alitoka mpaka nje kwa kuamini kwamba labda pengine atakuwa ametoka, lakini vile vile hakukuwa na jibu lolote lile. Akawa sasa anajiuliza atakuwa amekwenda wapi. Alitoka hadi kwenye nyumba ya pili, labda atakuwa amemuona mtu akiwa na mtoto, nao walisema kwamba hawajamuona kabisa. Akampigia simu mumewe na kumweleza kwamba mtoto alikuwa amepotea ghafla. Taarifa ile haikuwa nyingine kabisa kwa bwana Mustafa. Alikuwa anajua kabisa mtoto kashachukuliwa na mama yake Sheina. Akarudi nyumbani haraka kusudi kumtuliza mke wake ambaye huyu muda ule alikuwa amepagawa kweli kweli. Alipofika alimkuta alikuwa amepagawa akiwa analia hovyo tu mikononi. Alipofika alimkuta alikuwa amepagawa akiwa analia hovyo tu na mikono kichwani. Husna alipomuona mumewe alimkimbilia na kumkumbatia na kuendelea tu na kilio. Mume wangu, mwanangu ameibiwa. Alijitahidi kweli kweli kumbembeleza na kumweleza kwamba watamtafuta tu. Walipeleka taarifa polisi na kwenye vyombo vya habari, lakini ajabu, walipotafuta picha za mtoto hawakuziona kabisa. Taarifa ilitawanyika kila kona, ambayo siri yake alikuwa anaijua Mustafa peke yake tu. Familia ya mumewe nayo sasa iliungana na Husna katika tukio kama hilo. Japokuwa mtoto alikuwa amepotea, lakini hali ya amani ilikuwepo kwenye ndoa na wazazi waliamini kabisa kwamba kumbe mkwe wao sio mgumba. Walimpatia moyo kwamba awe makini tu na watu wasiojulikana kutokana na tabia za watu kuiba watoto wachanga. Mustafa alitengeneza uongo kwa kumweleza kwamba Sheina amesema kwamba asilie kwa vile mtoto wao atarudi na kumfanya aishi kwa matumaini. Kupotea kwa mtoto kulifanya wazazi wa Mustafa waendelee tu kumpatia moyo Husna. Walikuwa na hofu ya kumuumiza kwa kumkumbusha maumivu ya kuibiwa mtoto wake. Mara baada ya miezi 7 kupita sasa, usiku mmoja Mustafa aliota akiwa anazungumza na Sheina, na alikuwa anamweleza kwamba ulikuwa ni muda mwafaka mke wake kushika ujauzito wa kweli kabisa. Sheina alikuwa anaendelea kumweleza kwamba mtoto yule atakuwa chini ya ulinzi wa majini mpaka atakapokuwa, ndipo sasa atarudishwa chini ya wazazi wake. Lakini wakati huo pia hata wale ndugu zake ambao ni watoto wa Sheina watakuwa wamekuwa, wataendelea kumlinda sasa mtoto huyu wa Husna siku zote za uhai wake.
Mara baada ya wiki moja akiwa kazini, mke wake alimpigia simu na kumweleza mumewe hali ambayo alikuwa anahisi. Mustafa alijua kabisa dalili zile zilikuwa ni majibu ya ndoto ambayo alikuwa ameota. Walipokwenda hospitali, vipimo vilionyesha kabisa kwamba ujauzito ulikuwa ni wa mwezi mmoja. Ujauzito ule ulikuwa vizuri kabisa mpaka miezi 9 kama kawaida, tofauti kabisa na ile mimba ya maajabu ambayo alikuwa nayo mwanzo. Ujauzito ulikwenda vizuri kabisa. Ulipotimiza miezi 9 alijifungua salama mtoto wa kiume. Husu na mara baada ya kujifungua alimlinda sana mtoto wake kusudi asirudie kosa la mwanzo. Mtoto alikuwa katika malezi mazuri. Mustafa pamoja na Sara waliendelea tu na kazi zao kama kawaida, na huku Sara alikuwa na somo kubwa kwelikweli kwenye maisha yake kwamba mwanadamu anaweza kuwa mbaya kuliko hata jini, lakini pia haitakiwi kabisa kufuatilia jambo ambalo halikuhusu. Hakuamini kabisa kama kweli majini walikuwa na roho nzuri. Siku zote alikuwa anaamini kwamba walikuwa ni viumbe wabaya, na kumbe wako majini wazuri tu na wabaya kama wanadamu walivyo, kwamba wako binadamu wazuri pamoja na binadamu wabaya. Mustafa alisubiri miaka 3 kusudi aende kwa Sheina kwa njia ya ndoto kuwaona watoto wake, japo wa kiume alimuona. Mtoto wao naye huyu alikuwa vizuri kabisa bila kujua kwamba akiwa mkubwa atakuwa na tabia zipi. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Mimba ya Jini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Unaweza kunipata kwa simu yangu ya 0766 47 48 57. Tukutane katika simulizi zijazo.